Tutakavyopata nafasi, lakini tutakutana mara kwa mara ili tuweze kujadiliana na hatimaye kuazimia namna bora ya kutoa huduma kwa Watanzania ambao tumekabidhiwa jukumu la kuwahudumia. Kwa kadri tutakavyoweza, tutakutana mara kwa mara, na hiki ni cha kwanza, lakini vitafuata vingi baadaye. Kikao hiki ni muhimu sana kwetu. Tutafanya tathmini ya utendaji wetu wa kazi, lakini tutajadiliana na kutafuta suluhu ya changamoto zinazojitokeza ambazo zinakwaza utendaji wetu wa kazi. Tumeanzisha ofisi za wilaya 50, lakini na zile zilizokuwepo mwanzo kuna changamoto gani? Tufanye nini ili kuziboresha? Tufanye nini ili watumishi walioko kwenye hizi ofisi wafanye kazi zao katika mazingira mazuri na pasipo vikwazo? Kwa katika kikao hiki tutasikia kama ziko changamoto, kama yako maoni ya namna ya kuziboresha ofisi hizi. Kwa hiyo niwaombe tujadili kwa uhuru, kwa uwazi, tusikie maoni yenu. Yaani hii ndio ofisi yetu, si ndio? Mpaka hapo tutakapoondoka, na hatujui tutaondoka lini. Mpaka tutakapoondoka, sawa? Na tunatumia muda mwingi sana ofisini kuliko sehemu nyingine, si ndio? Kwa hiyo tunapaswa kwa kadri tutakavyoweza kufanya mazingira ya ofisini kuwa mazuri. Ziko changamoto zingine katika maeneo mengine. Bado tunapata taarifa za vikwazo katika kuhudumia mashahidi wetu. Malipo ya mashahidi, tuambie basi wapi tunakwama na tufanye nini. Kwenye kikao hiki tutapokea taarifa za uendeshaji wetu wa mashauri. Tulikubaliana kwamba tusivuke siku 90 bila mtuhumiwa kujua hatima yake. Lakini bado kuna kesi zinazidi siku 90. Basi tusikie kutoka kwenu. Kwa nini? Kuna mahali pana ugumu na tufanyeje kukabiliana nao. Tutapata pia taarifa ya hali ya magereza. Si ninyi ndio mnapeleka watu magerezani? Na ni nyinyi mnaweza mkawatoa, si ndio? Mtawatoa kwa kuhakikisha kesi zile zinasikilizwa mapema, wale ambao ni mahabusu kesi zao zifike mwisho mapema. Lakini wale wanaotiwa hatiani na kupewa adhabu za vifungo, kama wamekata rufaa, rufaa zao zisikilizwe mapema pia, si ndio? Ili wabaki wale tu ambao kweli sasa wanatumikia kifungo na wawe na nafasi basi ya kukaa kule. Taarifa tulizonazo sasa, bado kuna idadi kubwa sana ya mahabusu kwenye magereza yetu. Japo nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Sasa mahabusu ni wachache ukilinganisha na wafungwa. Lakini bado tunapaswa kuwapunguza zaidi. Na tutawapunguza zaidi kwa mashauri haya kusikilizwa kwa haraka, yakafika mwisho. Wale ambao wamekata rufaa, rufaa zisiahirishwe kwa sababu yetu, zisikilizwe, hatima yao ijulikane. Na mtu akishatiwa hatiani amekwenda mpaka mwisho, magereza wana utaratibu wao mzuri tu wa kuwahamisha na kuwapeleka kwenye magereza ambayo yana nafasi. Lakini kama bado kuna kitu kiko pending mahakamani, atalazimika kukaa kwenye gereza la mjini.
Gereza la karibu na mahakama. Sasa gereza hilo linaweza likawa liko dogo, halitoshi, lakini sasa lazima wakae pale.
Jadili mambo mbalimbali, ambapo jambo la msingi ambalo tuliona kwamba tuweze kuliwasilisha katika kikao hichi ambalo tunaona ni la muhimu, na ukitegemea kwamba hivi karibuni tumeteua wakuu wa mashtaka wa wilaya wapya, ni kuhusiana na swala la mawasiliano, ambapo wasilisho hilo nafikiri litasaidia kwa hawa waendesha mashtaka wapya, wakuu wa mashtaka wapya wa wilaya kujua mfumo mzima juu ya mawasiliano kuanzia ngazi ya wilaya mpaka makao makuu. Pia kikao hichi kitakuwa ni fursa pia kuwakumbusha wakuu wa mashtaka kuhusiana na swala hilo zima la mawasiliano, kuhusiana na mawasiliano kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya makao makuu. Maana kumekuwa na changamoto hivi karibuni kwamba unaweza ukakuta DPO anawasiliana moja kwa moja na makao makuu wakati mkuu wa mashtaka hafahamu kitu chochote. Kwa hiyo nafikiri wasilisho hilo ambalo litatolewa na DARA litaweza kusaidia wajumbe kufahamu ni nini kinachofanyika ili kuwe na mfumo mzuri wa mawasiliano kuanzia ngazi ya wilaya mpaka makao makuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kikao hichi wajumbe watajadiliana mambo mbalimbali, na kutokana na michango mbalimbali ambayo itatolewa na wajumbe, naamini kwamba mtatoka na maelekezo pamoja na maazimio ambayo yatatusaidia katika utekelezaji wa kazi zetu za kila siku na kukifanya kikao hichi kiwe ni kikao chenye tija.